Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda. Mmoja aliyekuja madhabahu ya uzima na amani, umpe kupokea na mema yawe juu yake, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na wote tuseme amen. Nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 hadi mstari wa 28.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mwanzo 1:24 hadi 28. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Andika uhusiano wa wanyama na wadudu katika wokovu. Uhusiano wa wanyama na wadudu katika wokovu. Siku ya sita ya uumbaji, mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Baada ya kila kitu kukamilika, wa mwisho akawa mwanadamu. Lakini siku ile ya sita, wakati mwanadamu anaumbwa, huyo mwanadamu ni mwanamke, ni mwanaume, ndio Biblia ilivyoandikwa.
Amina.
Wengi wanasema Adam ndo aliumbwa kwanza. Adam haina jinsia. Adam ni mwanaume, Adam anaweza kuwa mwanamke. Na wengi naona hili hawalijui. Nirudie tena. Wewe unaitwa mwana Adam.
Amina.
Huyu mwana Adam anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa mwanamke. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Siku ya sita kabla mwanadamu, hiyo ya siku ya sita, kabla mwanadamu ya kuumbwa, wakawekwa wanyama wa kufugwa na wanyama wa mwitu, na kikawekwa kila kinachotambaa, wadudu, siafu, chura, vyote vinavyotambaa vikawekwa pamoja na mwanadamu.
Amina.
Sasa kuna uhusiano gani kati ya wanyama na mwanadamu? Uhusiano ni mkubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Ukienda hata kwenye masuala ya kimahari, unakuta wanakuambia acha ndama, chukua binti. Akienda kwenye zizi, anapoangalia ndama anajua kabisa kwamba mtoto wake yupo, hajaolewa, kwa sababu ule ndama yupo, anawakilisha ule binti aliolewa.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa wanyama wamebeba nafsi na utashi wa mwanadamu. Tulichowazidi wanyama au wadudu, tulichowazidi ni roho peke yake. Mnyama ana kila kitu kasoro nini?
Roho.
Roho. Sisi wanadamu tuna roho, wanyama hawana roho.
Amina.
Ndio maana mtu anayeua mtu huwa anaweweseka, lakini mtu anayeua ng'ombe, anaua mbuzi, anaua nini, hawezi kushtuka.
Ndio.
Kwa sababu yule mtu hajaua mwili, kaua roho ya mtu, naye ana roho. Kwa ile roho yake inateseka, kwa sababu katoa roho ya mtu, naye roho yake inahangaika. Lakini mnyama hana roho. Mnyama ana nafsi na mwili peke yake.
Ndio.
Yaani mnyama ana damu na mwili. Ana damu na nini? Na mwili.
Na mwili.
Ndio maana damu ya mnyama inaweza ikatumika kupatanisha na mwili wa mtu. Ndio maana kuna wakati mwingine inategemeana na matatizo na shida ya mtu. Kuna watu ambao wanahitaji kabisa kutoa sadaka ya mnyama. Sio sadaka hela, sadaka mnyama kabisa, kutokana na kifungo au nguvu fulani iliyomfunga. Sasa yanaendana na maelekezo ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wanyama wana nguvu sana
Amina.
kumfungua mtu au kufunga mtu. Ndio maana wachawi wanaiga na wachawi wanatumia wanyama kuloga watu.
Ndio.
Wachawi wanatumia wadudu kuloga watu, kwa sababu kuna upatanisho kati ya wanyama, kati ya wadudu na mwanadamu.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata hawa nyuki wanatoa asali, lakini nguvu za giza zinatumia sana nyuki. Nyuki wanatumika sana. Na wakati mwingine sio swala tu la nyuki, hata siafu, wengine funza. Uje kuona mtu anaingiliwa na funza, yaani funza anakula mpaka miguu, funza. Hebu jiulize, huyo funza aliingiaje? Funza aliingiaje? Kama funza anatafuna mwili wa maiti, funza. Lakini mtu yuko hai, lakini anaingiliwa na funza. Hakuna mahali alipokuwa ametoboka, anashangaa tu funza akiminywa, funza wanatoka ndani ya mwili, na hajafa, ni mzima. Uchawi wa funza upo humu. Ukisoma kwenye Biblia, siafu, nzige. Ndio maana katika mapigo yale 10 aliyopigwa Farao, utaona pale kuna inzi, kuna chawa, kuna nzige.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Walitumika wale wadudu kwa ajili ya mashambulizi. Na wakati mwingine watu wanadharau. Wanasema tayari tunalo jina la Yesu. Yaani shida sio kuwa na jina la Yesu. Shida nyumba yako ina vifungo vya wadudu. Kama ina vifungo vya wadudu, ndio maana wakati mwingine unachukua chumvi ya maombi kumwagia kwenye eneo lako la nyumba yako, eneo la biashara. Yote yale ni kuvunja kila roho za mapooza zinazotawala kwenye chumba chako au kwenye nyumba yako au kwenye biashara yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana imani ni kama ujinga, lakini ni ujinga unaookoa roho yako. Imani ni kama upumbavu, lakini ni upumbavu unaookoa roho yako.
Amina.
Kwa Biblia inasema wazi. Fungua kitabu cha Wakorinto nikuonyeshe kitu pale. Fungua kitabu cha Wakorinto nikuonyeshe kitu pale. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 25. Soma kwa sauti pale. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Soma kwa sauti.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Sema upumbavu wa Mungu
Upumbavu wa Mungu
una hekima zaidi ya nini?
Ya wanadamu
Ukaombewa chumvi ukaenda kumwagia, si unaonekana upumbavu eh?
kabisa.
Sasa ule upumbavu una hekima kuliko wanadamu.
Ndio
Yaani ule unaona upumbavu una hekima kuliko hekima ya wanadamu.
wanadamu. Amina.
Sipenielewa?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Na anasema udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Udhaifu wa Mungu una nguvu. Wewe unakuja maombi kila siku unaona kama dhaifu dhaifu, ndio una nguvu kuliko wanadamu, kwa sababu unakuja madhabahuni mara kwa mara.
Amen. Amen.
Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Kwa hiyo wanyama wana sababu kubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Nyingi zinatumika kwa wanyama. Wanyama. Wewe unavyoona unakimbizwa na manyoka, yaani usifikiri ni kitu cha kupuuza, kinahusu maisha yako. Ni kweli nyoka wanakukimbiza. Sasa inaweza ikawa ni nyoka watu. Hivi unafahamu kuna watu ni nyoka? Ndio maana kuna mbwa, mbwa kama mbwa kama mnyama, na kuna mbwa kama mbwa kama mtu, lakini mbwa.
Ndio. Amina.
Mtu mmoja aliwahi kufuatwa na mchawi mmoja, akamwambia aseme fulani ni mbaya sana. Akamwambia kwa nini ni mbaya? Kwa nini unaniita mimi mbaya? Akasema mbaya, unafuga mbwa wakubwa wabaya, hao mbwa kila nikiingia wananifukuza. Sasa yule mtu anashangaa, hajawahi fuga mbwa nyumbani kwake, ana mbwa. Kumbe huyu mchawi alikuwa anaingia kama mbwa. Sasa akiingia kama mbwa anakutana na mbwa wakubwa wakali, kumbe ni malaika wa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo hata mbwa anaweza akatumika kuwa malaika, inategemeana huyo mnyama. Ndio maana unaambiwa kila ndoto unayoota au unayoona omba tafsiri, kwa sababu vitu vingine unaweza kuona ni ndoto mbaya, kumbe ni ndoto nzuri ya ushindi, lakini kwa sababu uelewi, wewe unajua tu mbwa, mbwa mbaya, mbwa hivi. Inategemeana na ndoto ilivyo.
Amina.
Hata kipindi cha Haruni tunaona yule Farao alivyoulita waganga na wachawi wakatupa fimbo kuwa nyoka, naye Haruni alitupa fimbo ikawa nyoka, afu ile nyoka ikameza nyoka zingine.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kama wanakutumia nyuki, na Yesu naye anaye nguvu ya kuwatumia nyuki zaidi. Wanyama au wadudu wana tafsiri nyingi katika ulimwengu wa roho. Leo ninazungumzia swala la kutambua na kuelewa kwa nini wanyama walitumika. Kwa mfano, soma kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 13.
Mstari wa 31 hadi 32 utasoma pale. Utaona kuna maneno ambayo Yesu aliyatumia na alikuwa akionyesha kwamba aina fulani ya wanyama wanawakilisha ufalme fulani ambao unakufuatilia, ambao unataka ukutese, ambao unataka kukuua, ambao unataka kukuharibu. Kwa Yesu anatumia mfano wa aina fulani ya mnyama. Hebu nisome pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Luka 13:31-32. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Wakamwambia,
Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Ehe, mwambie mwenzako, huduma ya Yesu ni ya kutoa pepo na kuponya wagonjwa.
Huduma ya Yesu ni ya kutoa pepo na kuponya wagonjwa,
Kanisa lote ambalo aliponyi wagonjwa wala alitoi pepo, hilo swala na akili kichwani.
sio la Yesu. Amina.
Hapo akili kichwani.
Amen.
Yesu anasema natoa pepo na kuponya nini?
Wagonjwa nakamilika.
Alafu siku ya tatu anafanya nini? Anakamilika. Lakini tunaona Yesu alikuwa anapigwa vita na Herode.
Ndio.
Sasa huyu Herode, Yesu hakusema Herode, Yesu akamwita mbweha. Mwambie mwenzako, we mbweha wako ni nani? Amuulize tena, we mbweha ni nani kwako? Inawezekana ni mume, inawezekana ni wifi, inawezekana ni mkulima, akawa mbweha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ukienda maombi tu anakuchenjia. Kama uendi maombi mnapatana. Huyo ni mbweha.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ase, uko tayari kumteketeza mbweha?
Amen.
Uko tayari kumteketeza mbweha?
Amen.
Au unamwonea huruma mbweha? Halo?
Amina.
Sema kila mbweha aliyetumwa kunipinga kwenye wokovu wangu.
Kila mbweha aliyetumwa kunipinga kwenye wokovu wangu,
Si unaona hata Yesu alimpinga, lakini yeye mbweha wake alikuwa Herode.
ndio, ndio.
Yesu alikuwa anahubiri Injili, akaambia mbweha, akaambia Herode anataka akuue akumalize. Yesu akasema, yule mbweha mwambieni mimi naendelea, natoa pepo, naponya wagonjwa na nakamilika siku ya tatu.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kwa unaona Yesu alikuwa akitumia mifano ya wanyama kuwakilisha aina ya mtu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa mfano, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ndio nataka nigongee hapa kwa leo. Umewahi kujiuliza kwa nini mtu aliyeokoka anaitwa kondoo? Umewahi kujiuliza? Mtu yeyote aliyeokoka, yani wewe ni kondoo. Umewahi kuangalia sifa ya kondoo?
Ndio.
Umewahi kuona sifa ya mbuzi? Hebu weka mbuzi na kondoo uone kitakachotokea. Yaani ukimweka hapa mbuzi utakuta kashakula majani ya jirani, kashahamia kwa jirani, anakunywa hata chips kidogo. Lakini kondoo ukimweka hapo utamkuta hapo. Lakini mbuzi hautamkuta hizo. Ndio maana Biblia inasema Yesu atatenga kondoo na nini?
Na mbuzi.
Umeona? Kondoo na mbuzi.
Mbuzi.
Au ni watu.
Amina.
Yaani ni mtu lakini ni kondoo. Ni mtu lakini ni mbuzi.
Amina.
Alafu mbuzi ana mizimu.
Mbuzi ana mizimu. Alafu mbuzi anapenda kula jamani, mbuzi. Yaani naona hata kama ameshiba bado. Yaani hata kama ameshiba aache tu kutafuna. Yaani unakuta mtu ameshatoka nyumbani amekula, lakini akipita njiani anapiga mahindi, karanga, ubuyu, miwa, barafu. Ase mbuzi. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mbuzi ni mlafi. Lakini kondoo sio mlafi. Takamfungia yuko pale pale. Hizi ni aina za watu.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana unaona Yesu naye anajifananisha na mwana kondoo.
Amina.
Yesu alikuwa anasema, tazama mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Amina.
Maana yake Yesu ni kondoo.
Amina.
Kama una Yesu nataka tuone ukondoo wako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hey, tuone vile ulivyo kondoo. Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Nasema na wewe kifaru, kifaru sio mnyama, ni ile kile cha vita. Hujasema amen wewe. Sio mnyama wala sikuonyeshwa nimepanda mnyama, ni kile kifaru kile cha minyororo kile kinacho. Tena nimekuchorea juu kabisa pale. Kwa mimi sio kifaru mnyama, ni kifaru kile cha vita.
Amina.
Vita ya Injili.
Amen.
Haujasema ameni kubwa. Haujasema ameni kubwa. Haleluya. Ijapokuwa hata kifaru mnyama ana sifa nzuri. Ana sifa nzuri. Na ni wachache. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo Yesu anafananishwa na kondoo. Ngoja niwaambie hii kitu itawasaidia. Hata tunaposhuhudia watu, tushuhudie kondoo. Kuna watu wengine wanashuhudia, kumbe wanashuhudia fisi. Ukishuhudia fisi, hilo fisi likija humu litamaliza watu. Litatafuna mifupa ya watu. Ni mtu lakini ana tabia ya fisi.
Amina.
Atararua huku, atararua huku. Atatafuna huku, atatafuna huku. Mpaka mifupa. Utapigwa na neno moja unasikia maumivu kwenye mifupa. Oh jamani. Hey, umekutana na fisi aise. Hujakutana na kondoo. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo hizi zile ni tabia. Na ngoja niwaambie, kuna yale makabila yanakaaga porini. Sina haja ya kuyataja, mnayafahamu. Yale makabila yanayokaa kule porini yamefanana kabisa na kama wanyama. Hata tabia zao, hata vyakula vyao. Yaani wanakuwa kama watu ambao wamejipatanisha na wale wanyama. Ndio maana wale wa porini kabisa kuna mafuta wanajipakaga ya wanyama. Yaani akipita porini, hata kama ni simba, simba mrarui, sasa kama mnyama mwenzake. Umenielewa?
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo uhusiano kati ya mtu na mnyama ni mkubwa sana.
Ndio.
Ndio maana kwenye eneo la wanyama wazungu wanapenda sana wanyama. Na wanyama ni kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na upatanisho kati ya mwanadamu na mnyama.
Amina.
Lakini sasa kikwetu kwetu, kibongo bongo, wanyama wengi wanatumika kichawi.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Niliwahi kuona mtu mmoja alitokewa na paka nyumbani kwake, akachukua fimbo akampiga ule paka. Alivyompiga ule paka alitaka kumuua, lakini akashindwa, akakimbia ule paka. Kesho yake ule mtu ameamka, mkono umevimba, mkono umevimba, umevimba, mkono ukawa mnene tu, mkono umevimba, ule ule aliyompigia paka, mkono ukawa umevimba, akawa anashindwa kuukunja. Alipona kwenye maombi. Kumbe hakupiga paka. Alipiga nguvu za giza. Ndio maana wakati mwingine hata unapopiga kitu unakipiga, usikipige tu, kisindikizie, ninakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana yake hapo unapiga kimwili na unapiga kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Nimekufundisha namna ya kupiga.
Amen.
Usipige kibubububu. Watakumaliza hawa jamaa. Hawafai. Kwa sababu wanapotumia wale wanyama
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ukisoma kile kitabu Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 16, nisome pale. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 16, nisome pale. Utaona pale hata tunaposhuhudia Yesu anasema tafuteni kondoo waliopotea. Hakusema tafuteni mbwa. Hakusema tafuteni mbwa mwitu. Hakusema tafuteni mbweha. Alisema tafuteni kondoo. Muulize mwenzako, wewe unaposhuhudia unatafuta kondoo? Sema amen. Sema amen. Hebu endelea kusoma pale, eh?
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo, Yohana 10:16. Na kondoo wengine ninao
Kondoo wengine ninao.
ambao
Maana tunashuhudia, ndio maana tunafanya ushuhudiaji. Kuna watu ambao ni kondoo kabisa. Yesu amewakusudia hao, lazima tuwapelekee habari njema. Wakikutana na Yesu watabaki kwa Yesu,
na sauti yangu wataisikia,
na sauti yangu wataisikia.
kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja.
Amen.
Sema amen kubwa. Hao ni kondoo. Kuna watu wanasemaga tafuta watu waliopotea. Rahisi kutafuta mtu aliyepotea, lakini jibu ni kondoo. Wewe unatafuta mtu anakujibu vibaya na unaendelea kumtafuta. Unataka mpaka anyanyue upanga au unataka afanyeje ili uelewe? Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Yesu anasema tafuteni kondoo waliopotea?
Amen.
Nani mtu mmoja hapa ni kondoo?
Amina.
Kitu kidogo tu unabisha, utakuwa kondoo kweli? Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Na mimi nimejuaga mara nyingi, nikijua mtu sio kondoo hatubishani. Yeye anapita hivi, mimi napita hivi. Umeelewa?
Amina.
Ukisema kuhani umeona nini? Naambia sijaona chochote. Sema amen. Kwa sababu najua huyu sio nini?
Kondoo.
Lakini kijua ni kondoo, sikuachi. Lazima nikwambie.
Amina.
Lazima nikuelekeze.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Sasa unaona lisha kondoo. Hakusema lisha mbuzi. Anasema lisha nini? Kondoo.
Kondoo.
Na wengine akasema chunga kondoo zangu.
Kondoo zangu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Maana yake tafsiri ya wanyama inaendana na tabia za kiroho za watu.
Amina.
Ukisoma Kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 6 utaona pale. Mathayo sura ya 7 mstari wa ngapi? Wa 6. Utajifunza kitu pale. Nyama ya nguruwe haina tatizo, ila tatizo ni tabia ya nguruwe. Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Kwangu mimi, sijajua kwa mwingine. Kwangu mimi nyama ya nguruwe haina tatizo. Umeelewa sababu eh? Umeona hizi sentensi mbili tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Ukijua tabia za nani? Za nguruwe, huwezi kula nini? Huwezi kula nyama. Kwa hiyo tatizo sio nyama ya nguruwe, tatizo ni tabia ya nguruwe. Jesus Christ. Umenielewa?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hebu nisomee pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, Mathayo 7:6. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu
Biblia inasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe ya miguu yao, wakageuka na kuwararua.
Msitupe vitu vya alafu wakafanya nini? Wanageuka na kuwararua. Unamfundisha somo zuri la kujitakasa na misiba, anageuka anakurarua. Unamfundisha somo zuri la namna ya kutokuwa na magonjwa, anakugeuka anakurarua.
Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya watu. Yesu akusaidie.
Amen.
Yesu akusaidie.
Amen.
Yesu akutetee.
Amina.
Yesu akufanikie. Lakini nguruwe akiona matope anarudi tena. Anarudi tena. Nini mbwa? Mbwa anakula vizuri, lakini cha ajabu mbwa huwa anatapika, alafu anaanza kulamba tena matapishi, anayakula tena. Wewe ulisema umeokoka, ulisema ni wa Yesu, tukapiga na makofi, ukasema kabisa nimeacha na pombe. Au niendelee hapo? Ukasema kabisa jamani nimeacha na mchepuko. Ukasema kabisa jamani, sasa hivi niko safi. Lakini ukikuta mtu anarudia yale yale, jua tayari jamaa alikuwa mbwa, jamaa alikuwa nguruwe.
Ndio.
Umeona eh? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Halo?
Amina.
Kondoo ukimwelekeza kwamba majani yanayolika ndo haya, utamkuta pale pale. Habadiliki kondoo. Anafuata maelekezo. Wewe jiulize, hata kipindi cha Yesu, Yesu alipanda punda, kwa nini asipande farasi? Eh? Farasi atakubeba, lakini panda farasi, akapanda punda mpole. Halo.
Amen.
Sasa kama upigi makofi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa Yesu akapanda nini? Punda.
Punda.
Na akaitwa mwana kondoo.
Ndio.